Haya watoto, mnanisikia? Hebu mnajua continent inaitwa Europe? Mnajua hiyo continent inaitwa Europe? Ah, nipatie nchi tatu zenye ziko Europe. Moja, France. Aha, France. France inaongea lugha gani? French. Comment tu t'appelles? Sawa, hiyo. Je m'appelle, mnasema jina yako. Number 2. Wazazi msiwasaidie. Number 2. Spain. Nimesikia mkisema Spain. Haya, Spain wanaongea lugha gani? Espanol ama Spanish, isn't it? Good. Number 3. Nimesikia akisema Germany. Thank you. German wanaongea lugha gani? German, si ndio? Correct. Leo nataka kuwapatia story kutoka nchi inaitwa Scotland. Inaitwa Scotland. Na najua capital city ya Kenya ni gani, watoto? Ni Nairobi. Haya, capital city ya Scotland inaitwa Edinburgh. Sema Edinburgh. I think this thing is a bit sensitive. Ule kwa mitambo mnipunguzie sensitivity yake. So, maana yake sauti yangu it's a bit strong, so at least I can. Haya. Our story today is coming from hadithi yetu inatoka nchi inaitwa Scotland, capital city inaitwa Edinburgh. Na hii story haikufanyikanga juzi, ilifanyika miaka ya kitambo sana, miaka yenye hata mimi sikuwa nimezaliwa, miaka yenye hata dadi na mami hawakuwa wamezaliwa, miaka yenye hata hii kanisa haikuwa imejengwa, ni miaka ya 1800s. Siku ilikuwa na 1800s alafu 1900s alafu sasa tuko 2024. Good. Kuna mtu alikuwa anaitwa John. Alikuwa anaitwa John, alikuwa mwenye kadogi kadogo, kaumbwa fulani kadogo. So mnaona hizo ile mbwa ambao watu hupenda kutembea nayo kwa barabara? Ile yenye unafunga nyororo alafu unatembea nayo kwa barabara. Achana ile yenye kuna mdomo kubwa yenye ina saa zingine inadondoa mate. Na maanisha zile mbwa ndogo, zile mdogo, si chihuahua, lakini iko katikati ya chihuahua na mbwa kawaida. Hiyo breed inaitwa terrier. Inaitwa nini? Sema terrier. Uende uulize dadi na mami. Dadi, terrier ni mbwa gani? Mami, terrier ni mbwa gani? Amina? Je, si unajua Mungu ndo aliumba hizo mbwa zote na hao wanyama wote wenye tunaona? Isn't it? Are we together? John alikuwa na kaumbwa, ilikuwa inaitwa terrier na alikuwa imepatia jina, jina yake ilikuwa inaitwa Bobby. Ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwa Bobby. Bobby na John walikuwa wanapendana sana. Watoto, niko na swali kwenu. Ni mnyama gani anajulikana kama man's best friend? Dog, si ndio? Sasa kama dog ni man's best friend, which one is man's worst enemy? Yeah? Jibu iko kwa the book of Genesis chapter 1. Snake, thank you, nyoka. Thank you. Lakini sasa tutaki kufikiria juu ya nyoka, tunafikiria juu huyu mbwa alikuwa anaitwa Bobby. Shida ikatokea siku moja. John alienda akapata ugonjwa inaitwa pneumonia. Inaitwa nini? Si unajua pneumonia inakujangaje? Inakujaje watoto? Baridi, si ndio? Ulijuaje hiyo? Dadi na mami walikuambia, si ndio? Kwa hivyo akikuvalisha sweta unafanya nini? Uivae. Unatoa? Unafaa kutoa sweta? Usitoe. Ukienda kurukaruka nje, baridi inaweza kuwa kifua, upate pneumonia na itabidi ukimbizwe hospitali. Lakini hizo miaka za kitambo hakukuwa na hospitali mzuri zenye zingetibu hii ugonjwa ya pneumonia kama siku hizi. Unfortunately, John akafanya nini? Akakufa. Aliacha nyuma huyo mbwa alikuwa anaitwa nani? Bobby. Wacha niwaeleze maajabu yenye ilifanyika. Mnataka kusikia maajabu? Kwa lugha yetu tunaita hivi kone. Haya, wacha niwaeleze maajabu yenye ilifanyika. Mtu akikufa anafanya nini? Sana anazikwa. Anazikwa wapi? Kwa kaburi. John alizikwangwa kwa kaburi hapo hiyo mji ya Edinburgh, na hiyo mbwa yake Bobby for the next 10 years. Miaka ngapi? 10 years. Nani hapa kwa below 10 years? Nani hapa kwa 8, 7, 6? Let me see by show of hands. Haya, wacha niwaelezee.
For a length of time greater than your own life. Mtakuja kuelewa hiyo mkigrow. Huyu mbwa aitwaye Bobby aliketi hapo kwa hiyo kaburi ya John. Alikuwa anakula aje? Alikuwa anaishi aje? Watu walijaribu kutoa hiyo mbwa hapo wakimpeleka kwingine. Usiku anasafiri anarudi hapo hapo tu kwa kaburi ya mwenyewe aitwaye John. Karibu na hiyo kaburi, hiyo makaburi, hiyo cemetery, kulikuanga na butchery. Na hiyo butchery, huyo mwenye the butcher, mwenye alikuwa na own hiyo butchery, alikuwa anapea hiyo dogi mfupa na keki kila siku. Hiyo for the next 10 years ndio Bobby alikuwa anakula. Na saa yake kukula ilikuwa saa ngapi? 12 midday. 12 midday, hiyo ni noonday. Sawa? Unajua hapo karibu wazungu wako na vitu zinaitwa bells. Sijui kama tunaweza punguza nguvu ya hii mic. Walikuwa na bells. Bells inaitwa aje kwa Kiswahili? Kengele, kengele. Kengele ilikuwa inagonga tu hivi 12. Huyo Bobby alikuwa anatoka kwa kaburi, hapo kwa grave, alikuwa anaenda kwa hoteli, kwa ile butchery, anapatiwa mfupa wake na anakula, anarudi hapo. Mpaka watu waliamua kumjengea shelter, kanyumba hapo hivyo. Sheria zilipitishwa kuua mbwa yoyote ambaye aliye koko, lakini the citizens, watu wakaaji wa mji wa Edinburgh walisema Bobby will be an exception. And Bobby stayed by the grave of his master until himself died. Watoto, mshasikia hadithi kama hiyo kweli? Mshasikia hadithi kama hiyo? Wacha nielezee nilijuaje hadithi ni ukweli. Sababu leo hivi, leo vile tunaongea, ukienda mji ya Edinburgh, Scotland, kuna sanamu, statue imewekwa hapo ya huyo mbwa aitwaye Greyfriars Bobby. Hiyo ndio jina yake kamili. Are we together? It stands as an everlasting memorial to a story of loyalty. Amina? Amina? It's one of the stories whenever I think of deeply, I can get emotional about, because I'm asking, najiuliza, how many times a day do we spend by the graveside of our Master, the Lord Jesus Christ? Mara ngapi? Dada White anatuandikia, anasema, anauliza swali. Anasema hivi, sikuuliza. It will be well with us to spend at least 1 hour each day contemplating the sins of Christ's death, I mean crucifixion, death and resurrection. Tuko pamoja? Watoto, tukishika Biblia zetu tusome especially kila siku pahali Yesu alisulubishwa, akakufa na akafufuka. Yesu si John. John is not resurrected, but Jesus is resurrected, both alive and is alive both now and forevermore. Amina. Kitabu ya Revelation natuambia, and I, John, fell at his feet and he touched me. Na paraphrase, na nasema, and he said unto me, akaniambia, do not fear. I am he that liveth and was dead, and behold, I am alive forevermore, and I have the keys of hell and of Hades. What thou seest, write it unto the seven churches. Sawa? Tuombe. Father, I am asking that this lesson may go into our hearts. Let it go into our hearts, Lord, that it may produce righteousness. In Jesus' name I pray.